Halo, habari yako?
Salama.
Mzima. Sasa samani
Yes, salama.
hivi bro, wake za watu unaona ndo wazuri zaidi kuliko mabinti?
Kivipi?
Kwani unatesa mke wangu, shida yako ni nini?
Naongea na nani bosi?
Sinaongea na Chacha?
Naongea na nani?
Unaongea na Mwita,
Mtu gani?
Mwita wa Masurura.
Mbona sikufahamu bosi? Hata hiyo namba unayosema ni sifahamu mimi.
Bro, mke wangu anasema kwamba unamsumbua sana. Kwani usiacha alale?
Kabisa.
Muda wote mimi unakuta siko nyumbani, lakini simu zako zimezidi mpaka wazazi wanashangaa kwa nini ameripoti hadi kwa wazee wangu. Kwa nini bro? Lakini
Rafiki yangu. Unaigiza au?
kibaya zaidi, naomba unisikilize. Kibaya zaidi, kwa nini unamtangaza na ukimwi?
Ah, I say.
Ina maana wewe kukataliwa ndo utangaze mtu ana ukimwi?
Ah, umetisha.
Hmm?
Aya, we najua we master we unaigiza. Nilikuwa kwanza mara ya kwanza umenishangaza. Ih, kwa kweli. Mbona hata mimi sina hizo pigo kabisa yani.
Ui!
Yaani simu kwanza nimeshangaa simu.
Kaka,
Eh, mambo vipi? Uko vizuri lakini.
umenikamata vibaya, umenikuta vibaya,
Eh? Nakukuta vibaya?
Hatari, hatari.
Au tu ningeendelezea tu basi nika
Aise, pole sana,
mimi sina hizo pigo.
haina noma.
Nilikuwa nataka kushangaa. Eh, kabisa mimi huyu.
Tena unatangaza watu wana ukimwi?
Eti tena watu wana ukimwi tena mke wa mtu.
Haina.
Hamna, sio mimi. Sina hizo pigo kabisa wala sijashtuka kwa sababu sina hizo pigo.
Haya kaka, haya kaka, haina noma.
Haya. Ukitaka kujua kama mtu ana pigo hizo, lazima aanze kubabaika akate simu.
Eti au unaigiza?
Au eh.
Haya.
Haya.
Eh.